Imekuwa saa machache machache man. Eh?
Mm.
Maisha ilikuwa nyororo nyororo mpaka wahenga wakaingia kwa maisha ya kila mtu.
Sasa ilikuwa nyororo ikakata ikakuwa kamba.
Juu ya wahenga.
Wahenga.
Just imagine mhenga anakuja, eh? Na ile uhenga yake, eh? Anakuambia, eh? The patient dog eats the fattest bone.
The patience dog eats the.
It is the fattest bone.
Sasa hiyo ni kizungu mingi buda.
Ni wahenga si mimi.
Kitu tupige Kiafrika, unaona?
Nyoro, Afrika mnakuanga kwa leni, eh?
Kimobotu ya mboso ya mabazali. Yaani mchumia juani kulia kivulini.
Ah.
Ah, kitu smart wewe uone.
Sasa wewe hiyo kama wewe uli understand aje?
Mimi
Maybe walikuwa wanakudanganya vizuri kidogo tu.
hakuna una go steps bana.
Steph, ah, mi naweza kula huko kwa ndani ya nyumba. Eh?
Eh.
Eh?
Si after umetoka jua.
Na
Umetoka mjengo huko bana, jua unaingia kwa keja.
mi sifanyangi mjengo. Mi sifanyi mjengo. Si kuna kama walidanganya.
Eh.
Walidanganya.
Sasa hii pesa unaipata aje?
Hmm? Nani akwambia pesa si lazima uende kwa juu.
Ukitumia ma
Mimi naweza enda kwa moon. Nitafute pesa huko.
unapanga na stori zingine hakuna. Na hawa nini wasikudanganye bana.
Si story ya kuu.
Sijui wahenga walihenga nini.
Si wewe pia mhenga alikudanganya.
Muhenga mgani?
Si alikudanganya?
Mi mwenyewe ni muhenga bana.
Kiaje? Hebu niulize.
Usiki nimekuchapia moja hapa.
Gani?
Mchumia juani.
Gani? Gani?
Ai.
Hiyo si yako.
Kwa nini ya nani?
Walikudanganya.
Na nani we?
Ha? Si huyo mhenga.
Mi mwenyewe mi ni muhenga bana.
Ulijua aje wewe ni mhenga?
Alafu acha story mingi bana. Mi nasikia ubao usikii.
Sasa kiaje man? Si ulisema lazima ukule huku kwa kivulini.
Si bado tuko jua sasa tutaingia kivulini.
Si tuende basi ama?
Lakini bana, uliona jana.
Ha?
Jana nilikuwa nimetegea fomu fulani hapo hivyo bana.
Wapi? Kwa shosho.
Shosh bana. Siku hizi amekuwa mjanjezi usikii. Niliingia hivi. Alianzisha story ameweka sufuria chini ya kitanda usikii.
Hata ukisikia harufu huwezi sikia siku hizi kwa nyumba.
Najaribu kupiga story nimbambisha, anacheka lakini hatoi sufuria chini ya kitanda.
Ai. Huyo mama but nitafuta tu ujanja kidogo tu.
Lakini ile siku ndio ulichoma nasikia.
Siku gani?
Ile siku ya uji, unajua hiyo siku alizua bana.
Kama kitu iko kuleni kama familia.
Unajua sasa akijifanya mjanja tutaanza ile mbinu ya mboga, unasikia?
Kabisa, mi sinanga shida, sinanga shida, sinanga shida hata kidogo.
Tunaingia
Kama unataka nikae na shida?
Eh.
Maybe kama mhenga ameni venye amekunini.
Muhenga.
Ehe. Mimi nakuambianga, eh?
Mpita.
Wachana maneno hizo za motivation speakers.
Mi hao watu ni wa poa sana.
Saseni, mko poa?
Si tuko fresh.
Sasa mimi nimekuja kuwaalika. Si nyinyi marafiki zangu?
Mtu si ndio?
Wapi?
Nawaalika kwetu.
Ehe.
Tunataka kuwa na kitu inaitwa Diwali.
Ati Diwali.
Si ndio? Si mnajua babangu ni Mhindi mwenye alioa mamangu hivi juzi juzi.
Hiyo Diwali. Patel.
Patel. Sasa alikuwa anaambia mamangu, si usikie kwanza, nilikuwa msikia akiambia
Hiyo Diwali unasikia hiyo Diwali?
Wacha kuongea mingi.
mamangu ati tutakuwa na Diwali.
Wacha kuongea.
Diwali.
Sasa mamangu akasema hata hajaniambia, mimi ndo nimekuja kuambia.
Oh, sasa Diwali, hebu ngoja kwanza. Diwali.
Wacha kuongea mingi.
Unajua sasa hiyo
Mimi ni nani? Nipinge.
tusiende huko na tumbo single room ama bed sitter.
Na mkuje kama mmevaa smart, unajua babangu apendangi mkiwa mmevaa hizi kama hizi nguo ziko zinakaa hivi.
Mi siwe. We, kuanzia leo siwezi kupinga wewe.
Sasa sisi ni matoja zetu. Diwali.
Wacha narudi tu sasa.
Beba ile beba tumbo.
Narudi tu sasa. Wacha we.
3 bedroom.
Usiseme mingi.
3 bedroom.
Usipinge, usipinge.
Harakisha, harakisha.
Lakini si saa hizi mpaka muoge.
We, umeshaleta nini?
Kuoga aje tena? Hiyo
Kazi.
Mpaka mkuwe smart.
ni kwa
Wacha story mingi, mami.
kimbia bana, leta
Sawa, usipinge yeye.
hook up, hook up.
Tafadhali.
Diwali.
Si umeona?
Kimbia, kimbia. Ati Diwali.
Inaitwa hivyo.
Sasa leo siwezi beba hata tumbo single room ama sijui bed sitter.
Tumbo ya kazi gani?
Na beba 3 bedroom. Tumbo si Diwali. Ona ushaiona Diwali wewe?
Wewe kwani unajua hiyo Diwali ni nini?
Wewe unaona kwanza Diwali? Diwali ni tamu sana. Harakisha.
Wewe unapeleka wapi masufuria?
Twende kwenu, twende. Simama tuende. Wachana hizi ni chafu. Twende si sherehe.
Unapeleka wapi masufuria?
Diwali.
Sherehe gani?
Si tunaenda Diwali wewe, ni nini?
Mimi nimewaambia babangu hajasema ni nini.
Nimejua venye so Wacha story mingi sasa mami, si umeshatualika.
Niambia ni nini
Twende.
Hey.
exactly. Si nimekwambia nimewasikia tu wakiongea.
Diwali.
Bwana uko na roho tuwili sasa.
Hapana.
Sikia, sikia buda. Diwali. D, yani D, Diwali.
Ah, ngojeni, ngojeni, ngojeni. Unajua, ngojeni. Unajua nilikuwa nasikia akimwambia hivyo, alafu nikasikia akisema hata jana alikuja na utu tubabuti utu
Tuni?
Tunaangushanga tukicheza huko wakati wa Christmas. Unakumbuka ile Christmas tuliangushanga huko nje saa 6?
Sasa unatuitia
Puto.
Ngoja, sasa story ni mingi. Si umesema Diwali iko.
kwani ni baruti ama ni Diwali?
Mimi sijawaambia kuna chakula, nimesema mimi nilisikia tu akisema ni Diwali. Alafu nikasikia akisema kuna hizo vitu.
Sasa ni baruti ama ni Diwali?
Rembo. Kuna nini kwani mnakosana hapa? Ha?
Si ni hao wanaleta masufuria.
Huyu anatukoroga.
Ha?
Anatuambia kuna Diwali huko, sisi tunabeba sufuria tukujie Diwali. Tena sijui anaanza kuexplain sijui vitu gani.
Karimbo. Lakini wewe akili yako ni sawa wewe.
Ai, si nilisikia mgeni akikwambia sijui kuna Diwali. Sasa mimi nimekuja kuwaambia
Sasa, ngojeni, mimi sitaki
Twende.
tu wakaanza kierere.
munikosanishe. Huyu ngoja.
Si tuende.
Huyu muhindi hawa hapendi kelele. Unasikia?
Nimewaambia. Na huwa alikuwa anaenda kikaa hivi.
Hapendi na mtanifanya nikosani nyinyi.
Kwani
Ah, hebu usinishike. Usinishike. Sikizeni. Hii ni sherehe yao. Na alikuja juzi huyu muhindi. Anasema mama, nisikize nikwambie.
sasa si ngoja.
Nisikizeni, alikuwa amesema kuna baruti nimpe huyu msichana kama kuna marafiki zake wakagonge huko nje. Eh?
Hiyo tumeelewa hiyo baruti iko. Tuende tukule hiyo Diwali man.
Sasa Diwali nini?
Tuende.
Hiyo Diwali.
Utanikosanisha na bwanangu wewe.
Kuja.
Huyo muhindi hataki kelele. Huyo muhindi hataki kelele.
Sasa huyu alikuwa anatuchezea hakuna Diwali.
Ah, sikizeni. Heshima yenu iko sawa lakini mnataka niachwe. Mimi nimepata huyu mwanamume juzi na ameniambia nyinyi mumemwona lini? Si ni juzi. Amekuja kwa sherehe yake kusherehekea na mimi bibi yake. Eh?
Na venye mimi nimestomach wash tumbo bana, nafikiria kuna Diwali.
Si Diwali iko ama haiko?
Diwali ni sherehe ya Kihindi.
Ah. Wewe unatoa, si umesema ni chakula.
Ati nini? Ati?
Mimi sijawaambia mwende mlete masufuria, si ni kiherehere yenu matumo huko
Ati?
Lakini Karimbo wewe umetusikia saa ngapi kule bedroom?
ndani. Si nilikuwa nawaambia tu.
Umesema aje shoshi?
Yule muhindi amekuja Kenya kwangu ili nije nisherehekee na yeye sherehe yao ya Diwali huko.
Diwali ni nini?
Ni sherehe yao.
Si chakula?
Si mchele.
Chakula ya nini lakini mbona mnataka kunikoroga?
Ah. Cheki twende, achana nasi.
Karimbo.
Lakini wewe nawe wachemsheni wewe. Sisi na tunaji ah.
Sasa angalia muhindi wenyewe ananichungulia.
Ah, hii kisichana sijui kinakaanga aje.
Mimi nitarudi vipi kule kwa nyumba? Karimbo angalia sasa. Angalia sasa yuko pale ananichungulia. Na akiniuliza mimi nitasema nini?
Ai, si ni wao.
Na hii tabia ya kuwa tukiongea na yule babako mwingine, usije ukichungulia uko na aibu ndogo ndogo. Sasa hawa vijana walikuwa kwa waleta nini kule, kuna nini ndani ya nyumba? Sherehe gani? Na ilikuwa ni anasema chukua baruti. Ukabarutie kule nje.
Ai, ni sawa basi.
Ah, Karimbo mbona kuna mambo ya Alafu sikiza, yule muhindi wangu sitaki maneno na yeye.
Si wameenda.
Ukiniona niko sitting room na yeye toka. Ukiniona niko bedroom na wewe sitaki, usichungulie. Mwanzo nataka uende kwa anti yako mpaka atakapoenda. Ni sawa? We, usinikosanishe mimi. Mwangalie. Kuna baruti, kuna Diwali. Ni bwanako.